Bismillah walhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu yangu Muislamu, fahamu ya kwamba man hajara fawqa thalathin famata dakhala an-nar, yeyote yule atakayemuhama ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu ili hali hamsemeshi, kisha mtu huo akafa katika hali kama hiyo, basi matokeo ni kuwa mtu huu ni mtu wa motoni na motoni ataingia bila shaka. Kwa ushahidi wa haya ni kuwa tunayo hadithi ambayo imepokelewa na sahaba ambaye ni Abil Ayyub al-Ansari, Allah amridhia. Sahaba huwa anatueleza kwamba qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume rehma na amani za Allah ziwe juu yake ya kwamba la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathi layalin, ya kwamba si halali kwa Muislamu na wala hata haifai na wala haijuzu pia kwa Muislamu kumuhama ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu bila kumsemesha. Yaltaqiyani fayuridu hadha wa yuridu hadha, matokeo inakuwa watu hawa wawili ambao wanakaa pasina kusemeshana wanakuwa wakikutana, huyu anampa kisogo huu na huu pia anampa kisogo huu, bimaana wanakuwa wenye kupeana migongo, wala hata hawataki kuonana na ili hali ni Waislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ametubainishia aliyekuwa mbora kati ya hawa watu wawili na kusema ya kwamba wa khairuhuma alladhi yabda'u bisalam, na mbora kati ya watu hawa wawili ni yule atakayeanza kumtolea ndugu yake Muislamu salamu. Na tunao hadithi nyingine ambayo kaipokea sahaba ambaye ni Abu Huraira, Allah amridhie. Sahaba huwa anatueleza pia kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume rehma na amani za Allah ziwe juu yake ya kwamba la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin, ya kwamba haifai kwa Muislamu yeyote kumuhama ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu. Bimaana haifai kwa Muislamu yeyote yule kukaa zaidi ya siku tatu ili hali hamsemeshi ndugu yake Muislamu. Faman hajara fawqa thalathin famata dakhala an-nar, kwa hiyo yeyote atakayemuhama ndugu yake Muislamu na kukaa pasina kumsemesha zaidi ya siku tatu kisha akafa katika hali hiyo, basi mtu huo kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ataingia motoni. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, kutokana na hadithi zote hizi mbili, kwanza tumesikia kwamba haifai kwa Muislamu kumuhama ndugu yake Muislamu, bimaana kuvutoa na kutokaa zaidi ya siku tatu pasina kumwongelesha Muislamu mwenzake. Jambo hili kwa Muislamu halifai kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza. Pia tumesikia kwamba yule atakayekufa ili hali amemuhama ndugu yake Muislamu na kutomsemesha ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu, kuwa mtu huo akifa ni mtu wa motoni. Kwa hiyo mtu huo ataingia motoni kwa kitendo hiki cha kukaa yeye zaidi ya siku tatu pasina kuongea na ndugu yake Muislamu. Lakini mtu huo anaweza akawa labda anasali, anafunga, anatoa sadaka. Kwa hiyo sisi tunasema ya kwamba basi atakuwa chini ya utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kitendo hiki. Ikiwa Allah atataka atamuingiza motoni, na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atataka basi atamsamehe. Wallahu a'lam.